Boy has a young sister who is 7 years old, and it's believed that the stepfather has been defiling the girl for quite some time. Na huyu mtoto wakati kilisemekana kijana ameletwa hospitali, story inajulikana, one of the aunties went and just took the girl away and she was nowhere to be seen. And I'm asking, huyu mtoto pia alikuwa anahitaji kupewa usaidizi. Huyu mtoto pia she's not safe. Because if this boy could get his eyes gouged out in broad daylight, what happens to that girl? So we want to ask serikali ya kwamba tafadhali ule mtoto aletwe, hata kama atakuja ishi na mimi, afadhali aletwe ishi na kwangu, ndio nitafute safe house aende, ama nipewe nipeleke kwa safe house. There's a lot of safe house for that girl. There is a lot of safe house that can help these kids have a future. Then number three, at least today we've been looking for the mother since Wednesday, and today the mother came. She's not here with us, ametoka kidogo, kuna kazi ya muhimu lazima afanye, because najua serikali kuna mahali ukifika lazima ufanye hiyo kazi muhimu. So I'm looking at a situation where this woman is quiet tangu Tuesday, wakati alipigiwa maybe simu, mtoto wako ako na shida, ikafika Wednesday, today is on Sunday, then she comes in on Sunday after all these days akisema ya kwamba alikuwa kazi. Really, as a woman, ulibeba mimba miezi 9, you labored and gave birth 5 days. Kama wewe unakula, unashiba, unalala, unapiga story, unaoga, unajipodoa kama mwanamke, are you a mother ama huyu mtoto pia ulipewa? Because mtoto wako mwenye umezaa, hata ukisikia kakitu kamemkata wembe, you feel pain. What about a kid whose eyes has been gouged out? Why did you leave your kids to a person you knew very well maybe has a problem or you had family issues with? And I'm even asking women, why do you need to leave your kid behind? Huu mtoto hakukutumia email, hakukutumia SMS akuambie, "Mami, sasa nataka kukuja ulimwenguni, nisaidie kukuja." You went there freely, happily and gave birth. Mbona usibebe hii mizigo yako? Afadhali ubebe mlale njaa, usaidiwe, ama mtu ujue nimelala njaa na watoto wangu, kuliko uache watoto wako nje, uache watoto wako where you don't even know. The family does not even know her first name. For 3 days we are looking for a name ya mama ya mtoto. Seriously? Abakungu bande, I don't know kama wengine mnasikia Kikisii. I don't know kama akili zenyu zinafanyaga kazi. When you give birth, you give birth, you become a mother, not a stupid girl. Not that awkward woman who cannot even think watoto wake wako mahali. But what I know is justice must be served for this boy. Baby Sagini must get his justice. Hata kama itachukua ni sisi ku demonstrate Monday to Monday. We are urging the county commander. We are urging the county commissioner. The officers wa Marani, the officers wa Kegogi. This thing is no longer a Marani, a Kegogi issue. It is a county issue, it's a national issue, it's an international issue. Wote washike kutoka national office, wateremke mpaka huku chini, tupatie mtoto justice yenye ana deserve. Yeyote alihusika kwa kung'oa mtoto macho, tunaomba ya kwamba ashikwe, afunguliwe mashtaka. Na kuna sometimes mimi husema kama si ati kuelewa sheria ni nini, these are people, ningeambia watu imokia magena, beba mawe, twanga watu, tukuje kubeba maiti. Sina mengi because the pain I have, my main pain ni ile unaenda mtoto ameokolewa, mtoto amepatikana usiku, then they sleep with the kid with the entire day, hakuna kuripot, wanapeleka mtoto the following day mchana, wakati they have done all what they wanted. With that pain with the baby, mtoto alisikia nini? Mtoto aliundergo nini? Mtoto alikuwa anafikiria nini kwa akili? This is an innocent soul. Ni nini walikuwa wanang'ang'ania? Ni shamba? Ni mwanamke? Ni mwanaume? Ni nini kilingefanya wachukue macho ya mtoto jamani? What was the essence? Hii macho walikuwa wanaenda kufanyia nini? Ni nani interest ilikuwa ni nini? Hii uchawi ama ni uchawi iko Kegogi, uchawi iko Marani? Watu wa Kitutu Chache North, si mumetutosha?